Mwananchi Digital.
Leo ni siku ya mwisho kabisa, siku ya 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Karibu kwenye SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Rais Magufuli amerejesha fomu ya kuomba kugombea urais Dodoma mapema leo hii.
Ni waombe na kuwatia moyo wote wenye nia ya kugombea, na niviombe vyama vingine pia visiwasahau wakina mama na vijana katika nafasi mbalimbali. Pia zisiwasahau wakina baba, wakina mama, wazee na wazee, wakina baba, kwa sababu busara zao zinahitajika. Kwa pamoja, nina uhakika tutalijenga taifa letu. Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko mengine. Kwa maoni yangu, niliona tulifanya mipango mingi, tumetekeleza mipango mingi, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza. Ndugu zangu wana CCM, ndicho kilichonifanya kwenda kuchukua fomu. Sikutaka kuwa mbinafsi, kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliiona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5, nafikiri kwa kusaidiwa na ninyi wana CCM wenzangu, kwa kusaidiwa pia na Mungu, kwa sababu palipo na Mungu kuna nguvu zote. Niliamini kwamba labda nichukue tena fomu nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza idadi ya asasi zisizo za kiserikali ambazo zimekubaliwa ombi la kutoa elimu ya mpiga kura kuwa pamoja na waangalizi wa uchaguzi mkuu mwaka huu.
Mwitikio ulikuwa ni mzuri mkubwa sana. Asasi mbalimbali zimeleta maombi yao na tume imepitia kwa kina na imefanya uchambuzi na kubaini kwamba asasi 245 zinazo sifa za kuweza kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2020. Lakini asasi nyingine 97 nazo zimeweza kupata kibali cha kuwa watazamaji katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 utakaofanyika Oktoba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura, lakini pia kuratibu asasi zinazoomba kutoa elimu ya mpiga kura, na pia inawapa mwongozo hizo asasi ambazo zinakuwa zimefanikiwa kutoa elimu ya mpiga kura. Sasa asasi zilizoomba kutoa elimu ya mpiga kura zilikuwa ni nyingi, lakini kama nilivyokwisha kusema hapo asasi 245 ndio zimefanikiwa. Na pia asasi zilizokuwa zimeomba kuwa watazamaji wa ndani nazo zilikuwa nyingi, lakini asasi 97 tu ndio zimepata kibali. Asasi nyingine zimeshindwa kukidhi vigezo na masharti yaliyokuwa yamewekwa katika maombi yao. Kwa mfano, asasi nyingine zimesajiliwa katika masijara tofauti. Wasajili wapo aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna BRELA, tunayo RITA, tunayo Wizara ya Mambo ya Ndani, tunayo Wizara ya Afya. Hizi zote zinasajili taasisi mbalimbali, asasi mbalimbali. Sasa unakuta kwa mfano kampuni imesajiliwa na BRELA wakati inapaswa kuwa imesajiliwa na Wizara ya Afya, au kampuni imesajiliwa na Wizara ya Afya au Wizara ya Mambo ya Ndani wakati inapaswa kusajiliwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo changamoto kama hizo ambazo sheria zinazuia nazo zimeangaliwa. Lakini pia asasi nyingine zimeshindwa kukidhi masharti, kwa mfano kupeleka taarifa ya matumizi ya fedha na shughuli zao katika msajili ambaye anawasajili. Lakini pia wengine malengo yaliyopo kwenye katiba zao ni tofauti na malengo haya ambao wameomba kufanya hiyo kazi. Lakini pia Baadhi ya hizi asasi zimeomba kutoa elimu ya uraia, wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi haihusiki na elimu ya uraia, bali inahusika na elimu ya mpiga kura, lakini pia watazamaji. Kulikuwa na changamoto nyingine, kwa mfano baadhi ya asasi hizo zimeonekana kutokuwa na ofisi, lakini pia asasi nyingine hizo zimeonekana kabisa kutokutimiza masharti ambayo wanapaswa kuyatimiza.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amezindua chuo cha ufundi stadi Nyamidaho kilichopo wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Akizungumza katika hafla hiyo ya uzinduzi, Profesa Ndalichako amesema uanzishwaji wa chuo hicho ni mwendelezo wa uwekezaji wa azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kujenga vyuo vya ufundi stadi katika kila wilaya nchini ili kupeleka huduma hiyo karibu na wananchi na kuwapatia ujuzi vijana wa Kitanzania. Ndalichako amesema chuo cha Nyamidaho kimetokana na majengo yaliyokuwa yakitumiwa na taasisi ya World Vision, ambapo serikali imekarabati majengo yaliyokuwepo na kujenga mengine mapya. Waziri Ndalichako ameelezea kuwa jumla ya shilingi milioni 534 zilizotolewa kwa ajili ya kazi hiyo na kwamba zimetumika milioni 477 hadi ukamilishaji. Aidha, ameridhia ombi la kiasi kilichobaki kutumika kuanzisha ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kiume. Ameongeza kuwa katika mwaka 2019-2020 vyuo 10 vya halmashauri za wilaya vimejengwa na kuanza kutoa mafunzo. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadier General Emmanuel Maganga ameishukuru Wizara ya Elimu kwa kukamilisha ujenzi wa chuo hicho na amewataka wakazi wa kijiji cha Nyamidaho kuhakikisha vijana wao hasa wa kike wanajiunga na chuo hicho. Naye mwenyekiti wa bodi ya VETA Peter Maduki ameishukuru serikali kwa kuendelea kuimarisha elimu ya ufundi nchini na kuongeza kuwa chuo hicho kipya kina wanafunzi takriban 70. Aidha, ameagiza uongozi wa VETA kutoa bure mafunzo ya kozi ya uwashi kwa wanafunzi wanaotoka Nyamidaho. TAKUKURU imekanusha taarifa kwa imemhoji aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kwa tuhuma za kutoa rushwa kwa wajumbe wa CCM. Imesema inafanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi na imetoa onyo kwa wale wote wanaotumia jina la taasisi hiyo ili kuvuruga na kuzua taharuki kwa wananchi. Taarifa zilizokanushwa zilidai Mrisho Gambo amehojiwa na TAKUKURU akituhumiwa kugawa rushwa kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM jimbo la Arusha wanaohusika kupitisha jina la mgombea ubunge. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Katavi imemhukumu kunyongwa hadi kufa Shija Sosoma mwenye umri wa miaka 53 mkazi wa kijiji cha Mawiti wilaya ya Mlele kwa kosa la kumuua kwa kukusudia mke wake Mwashi Mkuba, tukio ambalo limetokea mwaka 2012. Hukumu hiyo imetolewa leo Juni 30, 2020 na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga David Mrango ambaye anaendesha shauri la mauaji katika mahakama ya Hakimu Mkazi Mpanda Katavi baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha. Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amezindua rasmi mashindano ya Tulia Trust Cup 2020 ambayo awali yalikuwa yakifahamika kama Uyole Cup katika uwanja wa Mwawinji Uyole ya Kati jijini Mbeya mara baada ya kupata udhamini rasmi kutoka taasisi ya Tulia Trust. Mashindano hayo yatakayozikutanisha jumla ya timu 20 kutoka katika maeneo mbalimbali jijini Mbeya, ambapo mshindi wa kwanza atanyakua kitita cha shilingi milioni 3, mshindi wa pili milioni 2 na mshindi wa tatu milioni 1 pamoja na mshindi wa nne akiondoka na kitita cha 500,000.
Kwa hiyo tunatamani hivyo, lakini pia ni kwa sababu michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hiyo tunatamani viibuliwe vipaji hapa ambavyo vitatusaidia vijana wetu kufika mbali na wakatuwakilishe hata nje, maana hivi vilabu vyote nilivyovitaja ni vya hapa nchini, lakini tunaposikia kwamba Mbwana Samatta anacheza kule Aston Villa, hata sisi tunataka siku nyingine Mbwana Samatta wetu atoke huku Mbeya, si ndio jamani? Kwa hiyo nadhani tunaweza kufanya hivyo kama tukiendeleza michezo. Kwa hiyo ninawapongeza sana viongozi wa Uyole Cup. Mwaka huu mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 3. Alafu mshindi wa pili atapata milioni 2. Mshindi wa tatu atapata milioni 1. Mshindi wa nne atapata 500,000. Alafu wale washindi wengine ambao ni mchezaji bora na vitu kama hivyo, uongozi wataleta, alafu sisi tutalipa kadri watakavyoleta.
Shirikisho la soka barani Afrika CAF limesogeza mbele michuano ya mataifa ya Afrika AFCON ya mwaka 2021 na sasa zitachezwa Januari 2022. Hatua hiyo imekuja kutokana na tatizo la ugonjwa wa corona. CAF pia imepanga michuano ya CHAN kuchezwa mwezi Januari 2021 baada ya kuahirishwa mwezi Aprili mwaka huu kutokana na tatizo la ugonjwa wa corona. Nimekamilisha na matukio yaliyojiri leo nchini Tanzania kupitia SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Mwananchi Digital.